Lwanhima ina mitaa 18 lakini na shule mbili tu za msingi. Nimekuta kuna wimbi kubwa sana la watoto kurundikana madarasani. Sasa baada ya kukuta rundikano mwingi wa madarasani, yani watoto chumba kimoja wanakaa watoto 200 na kitu kwa darasa moja, chumba kimoja. Lakini si hivyo tu, watoto wanapotea sana. Mwezi uliopita kuna mtoto ameokotwa Kisesa wa chekechea. Sasa hilo katuuma sana kwa ushirikiano wenye viti, mwenyekiti wa mitaa, niseme ni wenye viti kwa sababu sasa hivi tuna wimbo wa kujenga shule tatu mpya za msingi, hii mojawapo, na tumepata vibali shule mbili, hii ya Bugayamba na ya Kagera, lakini bado kuna shule nyingine ya Isebanda. Hii shule imepatikana kwa uhamasishaji wa mwenyekiti na wananchi wa hapa baada ya kuumia. Kwa kweli wameumia sana. Ukitoka hapo kwenda shule ya msingi sawa ni umbali mkubwa sana, mrefu. Sasa baada ya hapo wakashirikiana na mimi wakanihusisha, tukafanya harambee, tukanunua ili eneo. Na baada ya kununua eneo nafikiri na miezi kama miwili tangu tulinunue, lakini tumewasha moto mkali sana kwamba sasa tujenge hii shule ambayo iwasaidie wananchi wa huku, hasa watoto wadogo ambao wanapata wimbi sana la kupotea.
Kiuhalisia hili eneo limepatikana kwa nguvu ya jitihada za jamii kwa kuweka michango yetu. Tulipata eneo lenye ukubwa wa eka 1 ambalo tumelichukua kwa thamani ya shilingi milioni 9,500,000. Lakini mpaka leo hii tumejikusanya tena, tumeweka matirio ya ujenzi pamoja na tumeita wananchi wachimbe kwa nguvu zao ili tuweze kuokoa watoto wetu kutembea umbali mrefu kutoa shule, kutafuta elimu. Pia kilichosukuma zaidi kufanya hichi kitu kwa haraka, kwa sababu watoto wetu wanateseka sana kutembea umbali mrefu. Pia tunataka tufaulishe shule jirani ambayo ina watoto wengi ambao huwezi wakaelewa kwa pamoja. Mwalimu ni changamoto kuwafundisha kwa sababu umejaa, wengine wanakaa chini mpaka wanakanyagana. Kwa lengo letu sisi Bugayamba ni kunusuru jamii ya Bugayamba pamoja na kata ya Lwanhima kwa ujumla, ili watoto waweze kusoma kwa kujinafasi na kupata elimu nzuri kwa maendeleo ya mtaa wetu pamoja na jiji letu na kata yetu na nchi yetu kwa pamoja.
Wananchi wamejitolea, wamenunua eneo la milioni 9,500,000 na wamebakiza hela milioni 3, wameanzisha misingi miwili na ofisi moja. Kwa changamoto tunazokumbana nazo, uhaba wa shule, umbali wa kutoka hapa kwenda shuleni ni kilomita zaidi ya 10. Watoto wetu wanasoma, watoto wadogo wanapotea sana kila siku, tunapoteza watoto. Ndio maana mtaa umekaa na wananchi wakaamua waanzishe shule kwa nguvu ya wananchi. Kwa changamoto hiyo, tunaiomba serikali tuangalie kwa macho yote ili tusaidie tuweze kuendeleza hii shule ya msingi Bugayamba.
Kwa kweli tumeamua kujikusanya wananchi kwa nguvu zetu kujenga hii shule kutokana na kwamba watoto wetu wanaenda umbali mrefu kwa shule iliyoko sasa hivi. Na changamoto kubwa sana tunayoipata hasa kipindi cha wakati wa mvua. Huwa kuna baadhi ya maeneo kuna mafuriko, watoto wetu unakuta kwa wakati mwingine unasikia kabisa mtoto ameenda na mafuriko ila namna hakuna. Kwa hiyo tukaliona hili tukajichanga, wanakijiji wenyewe tukakaa, tukaona tujenge na sisi tupate shule yetu kwa maeneo haya ya karibu ili watoto wetu waweze kupata elimu. Ombi letu kwa serikali, yani ninaisihi serikali ituangalie kwa kweli. Changamoto ni kubwa na elimu ndio msingi wa maendeleo, na hawa watoto wetu ndio taifa la kesho, na taifa la kesho bila elimu ni bure.
Kwa hiyo tumeamua kujikusanya kama nguvu kazi ya mtaa kufanya hivi kuwa kama kianzio. Tunaomba serikali, wadau mbalimbali, wakereketo wa elimu mbalimbali, wazazi, jamii yote kutusaidia, kwa sababu huu ni mwanzo tu, tunaanza na madarasa haya matatu na ofisi. Tutahitaji kupandisha boma, tutahitaji kuwezeka. Bado nguvu kazi ya jamii yetu inayotuzunguka mtaa bado ni ndogo. Kwa hiyo tutahitaji serikali na wadau mbalimbali kutushika mkono na kutusaidia, kwa sababu sisi kama jamii ya Bugayamba hapa ndipo tulipofikia, huu ndio mwanzo wetu. Kwa hiyo tutahitaji watu mbalimbali wajitokeze kwa ajili ya kutusapoti.